Kuhusu mimi kuwa mbunge kuanzia mwaka 2005, na hivyo ni mzoefu na ninafahamu ipasavyo sheria na kanuni na taratibu zinazoliongoza bunge. Ni kweli kabisa mimi Luhaga Joelson Mpina ni mbunge wa jimbo la Kisesa tangu mwaka 2005, miaka 19 sasa. Nimekuwa mzingativu wa sheria, kanuni na taratibu zinazoliongoza bunge. Mfano tarehe 3 Mei 2023 na tarehe 4 Juni 2024, Mheshimiwa Spika aliniagiza kuleta ushahidi, nikatii tena kwa wakati uliopangwa. Agizo la kuitikia wito wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge nilitekeleza tena kwa wakati. Maamuzi ya kuhamishwa kamati ya bunge kabla hata ya kipindi cha kubadilishiwa kamati, mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya bajeti hapo katikati miaka hiyo, mwaka 2022 ghafla nikaletewa taarifa kwenye kamati natakiwa nihame muda huo huo kwenye kamati ya bajeti, nihame niende kamati nyingine, na ikaelekezwa kwamba tena nikutwe nibebewe mpaka na vifaa. Utaratibu wa kubadilisha kamati huwa wabunge wanapewa kamati wanaitumikia nusu kipindi, kwa maana ya miaka miwili na nusu, nusu ya miaka mitano. Lakini nikiwa nimetumikia kamati hiyo mwaka mmoja tu, nikaletewa uhamisho tena wa immediate. Msaidizi wa ofisi ya bunge anasema, Mheshimiwa Mpina, tunakuja hapo tunakuletea barua, Mheshimiwa Spika ameamua kukuhamisha kamati na unatakiwa kuhama mara moja na tutakuja kukusaidia kubeba mizigo. Ilikuwa kama vile nafukuzwa, kama vile kuna jambo lililokuwa linatakiwa kufanyika kwenye kamati hiyo ya bajeti, mimi Mpina sikutakiwa kuwepo. Nikahamishwa kama mwizi kwenye hiyo kamati. Sikuwahi kulalamika mahala popote wala hata kuzungumza na vyombo vya habari. Nilivumilia tu, kwa sababu mimi siwezi kushindwa kufanya kazi na kamati yoyote. Nimeenda kamati ya katiba na sheria nikaendelea kufanya kazi vizuri tu, wala sikulalamika. Hata kwake sikuenda kumwambia kwamba kwa nini umenitoa kwenye kamati ya bajeti. Na kwa kweli mimi nimekaa kwenye kamati za fedha muda wote, lakini nilikubaliana wala sikulalamika. Kuna mambo yanajitokeza hata kuchangia humo bungeni, mtu umepewa dakika 10, ghafla unaambiwa dakika zako zimeisha. Ukiangalia muda wako wa kuzungumza umezungumza dakika 8 point. Umebaniwa muda wako, unakuja kuangalia muda wako umepunjwa, umepewa dakika 8, unazimiwa maiki ukiwa na dakika 7. Sijawahi kulalamika mahala popote, lakini haya yamekuwa yakifanyika. Sasa kama mimi sina nidhamu kwake, si ningekuwa nimelalamika, nisingeweza kuyavumilia haya, si ningekuwa nimelalamika tu muda mrefu. Mifano mingi ya uendeshaji wa vikao. Pengine hata mtu umeweka vipaumbele vyako kwamba mimi na vipaumbele 5. Inafika siku ya siku, siku ya kipaumbele chako unaambiwa huwezi kuchangia wachangiaji wengi. Unayatoa hayo mambo yanatoka wapi? Kipaumbele changu mimi nilichochagua, spika alitakiwa kuipanga ratiba kuhakikisha kwamba wabunge kwa namna walivyopanga vipaumbele lazima kila mbunge aongee. Hata kama kuomba extension ya kuongeza muda wa bunge, lakini huwezi kumnyamazisha mbunge ambaye amejipanga vipaumbele. Ulisema vipaumbele 5, inafika siku ya kipaumbele unasema kwamba hamna nafasi. Mambo haya tumeyavumilia wala hatujaweza kusema mahala popote. Mimi ni mbunge mwaminifu na mtiifu kwa Mheshimiwa Spika kwa muda mrefu. Kanuni za bunge pia naziheshimu muda wote, na ndiyo maana miaka 19 leo sijawahi mimi kuitwa kwenye kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge, na pia sijawahi kuingia kwenye ugomvi na maspika wowote ule katika muda wangu wote wa miaka 19. Nimefanya kazi na Mheshimiwa Samuel John Sitta, mzee wa kasi na viwango, standard and speed. Nimefanya kazi na Mama Anna Sembamba Makinda, spika wa kwanza mwanamke nchini kwetu. Nimefanya kazi na Jobu Justino Ndugai. Wote hawa sijawahi kuwakosea zaidi ya kunipongeza kwa kazi nzuri ya uwakilishi wa wananchi ambao nimekuwa nikiifanya katika muda wote. Katika muda wote. Na kwamba katika kuisimamia serikali kwa moyo wa dhati kabisa, na mimi nichukue kuwapongeza sana na Mheshimiwa Samuel John Sitta, Mwenyezi Mungu azidi kumrehemu huko aliko kwa kazi nzuri aliyowatendea Watanzania. Akina mama Anna Makinda, mnajua alivyokuwa akilisimamia bunge. Hata likitokea kosa moja tu kwa kipindi cha escrow, lilikuwa kosa moja tu la escrow kwenye kitabu cha CAG, kosa moja tu la escrow, lakini iliitishwa kamati, iliundwa kamati ya bunge maalum kwa ajili ya kushughulikia na hilo kosa. Na kila kitu, uhalifu wote na ufisadi wote na wizi wote uliokuwemo kwenye escrow, kosa moja kwenye kitabu kizima cha CAG mwaka ule. Na mimi nilikuwa miongoni mwa wajumbe wa kamati ya escrow tuliolishauri bunge hatua gani ya kuchukua juu ya ule wizi uliokuwa umefanyika. Sasa Mnakumbuka mambo ya Richmond yalivyosimamiwa na kina Mzee Samuel Sitta. Walihakikisha rasilimali za nchi, walihakikisha fedha za umma, hakuna mtu yoyote atakayekuwa na kibali ya kuzichezea. Kuna mtu yoyote atakayekuwa na kibali cha kuchezea. Kwa hiyo mimi nasema kabisa kwamba hawa Mzee Samuel Sitta ametangulia mbele ya haki, lakini naendelea kusema Mungu amrehemu kwa kazi nzuri sana ambayo alifanya ya Watanzania, ya kuhakikisha kwamba, na wengine hao niliowataja, ya kuhakikisha kwamba rasilimali za umma zinalindwa kikamilifu, lakini na kudhibiti kabisa kuhakikisha kwamba fedha za umma zinatumika vizuri na zinalindwa. Nimetumikia kamati mbalimbali za bunge, zaidi ya kamati 7 toka niwe mbunge. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya uwekezaji na biashara, mjumbe wa kamati ya hesabu na mashirika ya umma, nimekuwa mjumbe wa kamati ya fedha na uchumi, mjumbe wa kamati ya uchumi, viwanda na biashara, na nimekuwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya bajeti, nimekuwa mjumbe wa kamati ya katiba na sheria, nimekuwa mjumbe wa kamati ya sheria ndogo, ambako kote nilivikwa nishani. Pia nimekuwa mbunge wa Bunge la Afrika kwa miaka 5 mfululizo, ambapo pia nimetumikia kamati ya fedha katika bunge hilo. Pia nimekaimu nafasi mbalimbali katika kamati hiyo nikiwa kama mwenyekiti, nimekaimu kama makamu mwenyekiti, nimekaimu kama lapota katika kamati hiyo. Nimeshiriki vikao vingi vya kimataifa na kupata uzoefu mkubwa na weledi mkubwa wa uendeshaji wa mabunge sehemu mbalimbali. Kutokana na uzoefu huo, nitaendelea kuwa mtiifu wa bunge, kanuni za bunge kwa spika, ili kuhakikisha kwamba uzoefu nilioupata unakuwa na tija kwa taifa letu na pia kwa umma.